Ukose Masai Global Festival mpaka sasa ina muda gani tangu imeanza na mafanikio gani ambayo tayari kama hii festival ya Masai tayari mmeyapata, wanasema sasa mnajivunia?
Tunapiga hatua.
Tuko katika msimu, tunaelekea msimu wa tatu. Tumemaliza msimu wa kwanza, msimu wa pili, tunaelekea msimu wa tatu ambaye ni 2024 2025. Matokeo mpaka sasa ni mazuri kwa sababu tulivyoanza, tunavyoelekea, tunaelekea pakubwa. Tulianza na Masai Festival kawaida, kutangaza culture, local tourism na kuitangaza kabila la Wamasai, lakini hiyo ilikuwa 2023, lakini 2024 tumeona kwamba hapana, kutokana na request ya wadau wetu mbalimbali ambao tunafanya nao kazi na kupata pia partners mbalimbali, wakaona kwa nini tusiipeleke event kuwa international. Unaposema Masai tu haitoshi, tuiite Masai Global Festival. Kwa hiyo 2024 ikaitwa Masai Global Festival. Ndivyo hapa hata mmemwona Lil Romeo kutoka Marekani amekuja. Najua Gen Z hawamjui Romeo. Lakini Romeo ni msanii ambaye na wa siku nyingi, ambaye ndio ambaye tulikuwa kipindi hicho alikuwa ni msanii na mpaka sasa hivi pia bado anawa inspire kwa sababu sasa hivi ameingia kwenye business sana. Amekuwa ni mfanyabiashara na wakati pia amekuja Tanzania, amepata ndo kwa mara yake ya kwanza kama tour, lakini nadhani kama mara yake ya pili kwa sababu ana nyimbo amefanya na AY, nyimbo nzuri tu na anafanya vizuri. Kwa hiyo anaijua Tanzania. Kwa hiyo alivyofika kwa kweli it be amazing.
Nilitamani kujua Lil Romeo mlimpata, kwa sababu sisi tukishakaa mwenye vijiwe zetu zile tunasema kumpata msanii wa Marekani Ambaye alishawahi kuwa katika
Ni ngumu sana.
Chati za juu.
Katika hiyo
Chati za
on chart. Yani aidha labda alikuwa na show kwa na mudaka njiani,
Lakini ya Kenya hapo.
Lakini kumbuki akiwa amelala hotelini nyumbani kwake California, Washington.
Hotelini nyumbani kwake.
Unaona.
The Bantu, The Bantu.